Wa 12:12 nasema, ole wenu mnaoishi katika bahari na nchi, maana Ibilisi ametupwa hapo akiwa na hasira, akijua wakati wake ni mchache. Kila kitu unachokiona kinafanyika kilicho kibaya ni matendo ya shetani. Yeye ndiyo mfadhili wa ubaya wote, kwa sababu Yesu alizungumza kumuhusu akasema, huyo shetani ambaye ni mwivi huja kwa ajili ya kazi tatu: aibe, auwe na aharibu. Kwanza anaiba, yaani yeye akishadondoshwa hapa duniani hana kilicho chake, anaiba vitu visivyo vyake. Anakuta binadamu anawaiba, anawafungia kwake. Anakuta maisha ya watu yakiendelea vizuri, anaiba, anaharibu. Akiiba anaharibu, anaua, anaharibu. Hiyo ndio kazi iliyomleta, kwa sababu Mungu alipoumba aliumba kila kitu kiende vizuri. Na kutoka shetani alipotupwa kutoka mbinguni, alipodondoshwa mbinguni, alifanya uadui na Mungu. Akasema, sasa kwa kuwa umenitoa katika ufalme wako, na mimi nitakuwa kinyume na wewe, ya kwamba kama unaesema kwenda mbele ndio kuzuri, mimi nitasema tuende nyuma. Kama utasema mwangaza ndio mzuri, mimi nitasema giza ndio nzuri. Kwa hiyo mabaya yote yamesimamiwa na yule mwovu aliyetupwa hapa duniani. Mtalaumiana yeye, mtalaumiana yeye, utamlaumu jirani yako, lakini sio yeye, ila kuna roho iliyomwingia yeye inamfanya yeye kuwa mbaya jinsi alivyo. Alafu alipotupwa duniani, jinsi anavyofanya kazi, yeye naye alianguka na thuluthi ya malaika mbinguni. Alipoanguka akaanza kuvamia wanadamu na kuwaiba ili wamtumikie. Ndio sababu unaona akiwa duniani amechochea watu kinyume na Mungu. Watu wanajua ni Mungu huabudiwa, lakini na yeye amekuja akasema mimi pia mtaniabudu. Tena anawaahidi zawadi, anakuambia kwamba nitakutajirisha, nitakufanyia haya na haya ili unisujudie. Alianza na Yesu. Alianza na Yesu. Wakati Yesu amefunga siku 40 amemaliza, Biblia inasema wa kwanza kukutana naye ni shetani. Jambo la kwanza anamwambia kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mikate. La pili akampandisha juu ya kinara lingine, akamwambia na kuonyesha hii yote, angalia hii yote ni mali yangu, ukinisujudia nitakupa. Kwingine akamwambia jitupe, jitupe, kwa sababu imeandikwa malaika watakulinda usije ukajikwaa. Alianza na Yesu kumwambia kwamba dunia hii yote na vyote vijazavyo ni mali yangu, ukinisujudia nitakupa. Yesu akamwambia imeandikwa ya kwamba tutamsujudia Mungu peke yake na hakuna mwingine. Mbinu hiyo hiyo aliyoitumia ndio anaitumia kwa binadamu sasa. Kwa sababu alipotupa duniani, Biblia inasema ya kwamba ikiwa injili imesitirika kwa wale ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao ili wasije wakamgeukia wakamjua Mungu. Alipodondoshwa hapa ulimwenguni, shetani akaifanya dunia kuwa himaya yake, ndiyo makao yake makuu. Kwa hivyo anahakikisha ya kwamba anawaingia watu, anawateua watu waweze kumtumikia, awateua watu waweze kumwabudu. Na ndio maana ibada ya shetani ni wazi mno sasa hivi, kwa sababu nyakati zinaendelea kuisha. Watu, kuna wale wanamwabudu waziwazi na kuna wale wanamwabudu pasipo kujua. Lakini jioni ya leo tunakwenda kuliangalia neno la Mungu ili tuweze kujua makusudi ya shetani ni gani. Kama shetani alikuja kwa ajili ya kuiba, kuua na kuharibu, uharibifu wote ambao unaouona unahusika na shetani, na huenda hata kuja moja kwa moja kama unavyojua, lakini anateua watu wake, anawateua. Kuna wale wanaomwendea, Wanamwambia ninataka kuwa tajiri. Anaambiwa ikiwa unataka utajiri, hizi ndio dhabihu za kutoa ili upate utajiri. Kwa kuwa alimwambia Yesu afanye hivyo, Yesu akadinda, akashuka kwa wanadamu, anawaangalia wanadamu walio maskini, anakukujia wewe, anakukujia wewe mzazi, anakujia wewe baba, anakuonyesha jinsi ulivyo maskini na anakuambia ukinisujudia mimi nitakutajirisha. La kusikitisha ni kwamba anaenda mpaka kwa wachungaji. Kuna wachungaji wengine ambao wakiendesha kazi ya Mungu anaona kama haiendi vizuri, pia wao wanaendewa. Anaambiwa ya kwamba wewe ukitaka kanisa lijae, ukitaka tu ukifanya mkono namna hii wanaporomoka, ukirudisha wanarudi, nguvu ziko. Nao wanaenda pale wanamsujudia shetani, na imepangwa kwa viwango kulingana na vile unataka. Hiyo yote ni makusudi kuhakikisha ya kwamba wanadamu wengi iwezekanavyo wataenda jehanamu pamoja na yeye. Biblia inasema ya kwamba moto wa jehanamu haukuumbiwa binadamu. Haleluya! Binadamu wewe ulio hapa, moto wa jehanamu haukuumbiwa wewe. Biblia inasema ya kwamba jehanamu iliumbiwa shetani na malaika zake, wale waliodondoshwa kutoka mbinguni, walioasi Mungu. Shetani alipojiinua, ukisoma Isaya 14, 14, 12 mpaka 14 inakwambia jinsi shetani alivyoinua kiburi kule mbinguni, akataka kuwa kama Mungu na Mungu akamtupa. Na kunao wengine waliokubaliana naye, 1/3 ya malaika wale wakadondoshwa pamoja na Mungu. Mpango wake ni kwamba wewe shetani na malaika zako uliodondoshwa hapo chini, jehanamu ni yenu. Lakini mwanadamu anaenda pale kwa sababu gani? Amekubali kusikiza anachosema shetani. Maana shetani kuna kule anaelekea na anataka kwenda na watu wengi iwezekanavyo. Ndio maana anakunong'onezea na kukupa mazawadi. Haleluya!
Amen.
Anakuahidi mazawadi, anamwambia Yesu, kinisujudia hivi vyote nakupa. Anapeana mazawadi, anapeana mazawadi. Lakini injili ya Yesu, nashukuru Mungu. Haleluya!
Amen.
Injili ya Yesu hatupeani zawadi. Unawekewa ukweli wazi, unaambiwa uzima ndio huu na mauti ndio haya. Kama unataka kuishi, chagua uzima. Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo akashuka na anaongea na watu, anawachochea wengi iwezekanavyo, matajiri na maskini, watu wa kila aina, wasomi, lakini yeye anaweza kuwageuza wamwabudu yeye. Nataka nikusomee nama tusome katika Biblia neno ambalo linaongea juu ya uharibifu wa shetani. Kuna mtu mmoja ambaye sikumtaja, ambaye ndio nataka nimtaje sasa. Haleluya.
Amen.
Yes, shetani akiwa hapa duniani anafanya kazi kupitia kwa devil worshippers ambao wamewateua, huwa wanaenda kuzimu, wanaenda chini baharini, wanaenda katika ulimwengu wa roho, anateua na wachawi. Wachawi, sema wachawi.
Wachawi.
Wachawi hao wanatumika na shetani kwa ajili ya kukusanya watu wa Mungu waende jehanamu pamoja. Wachawi unaowasikia wana maagano na shetani. Asikudanganye mtu mchawi eti anamwabudu Mungu, hamna hiyo. Tunataka tusome habari ya mchawi katika Matendo ya Mitume 13, Acts chapter 13. Kama hujawahi kusoma mambo ya mchawi na shughuli zake vizuri, umezoea tu ile usimwache mwanamke mchawi kuishi, unaishia tu hapo. Acha nikupe operesheni ya mchawi hapa vizuri. Hata mkutano huu wa Injili unaweza kupingwa na watu wanaoitwa wachawi. Hata wewe kuokoka unaweza kupingwa na mtu anayeitwa mchawi. Hata wewe kuishi kwa amani kwa nyumba yako unaweza kukosa amani kwa ajili ya mtu aitwaye mchawi. Biblia inasema Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6 inasema, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakamwona mtu mmoja mchawi Nabii wa uongo Myahudi jina lake Bar Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Haleluya!
Amen.
Akataka kulisikia neno la Mungu. Kwanza nimekuelezea adui wako ni mchawi. Mchawi ndiye adui wako, hata kama ndiye kazini yako, kwa sababu yeye anatumikia shetani asiye na huruma. Kama mtu anaweza kumtoa mama yake, kama mtu anaweza kutoa watoto wake kwa sababu ya utajiri aliyoahidiwa na shetani, huyo sio mtu wa kuhurumia. Tuendelee kusikia. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Elima huyu mchawi ni mpinzani wa Injili. Tunaona Sergio Paulo amewaona Sauli na Barnaba wanapita, wanaenda wakihubiri Injili kama hivi leo. Sauli na Barnaba wanasimama hapa wanahubiri Injili. Alafu Sergio Paulo amewaona akawaambia, njoni watumishi wa Mungu munihubirie. Lakini kinachotokea ni kwamba kuna bwana mmoja anakaa naye ambaye ni mchawi. Sikiza vile anafanya. Tunaambiwa Sergio Paulo alipowaona akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kuisikia neno la Mungu. Tatizo ni kuwa amekaa pamoja na huyu mchawi, kwa kuwa hakubaliani na nguvu za Mungu. Nikurudishe nyuma pale verse 7. Mtu huyu kwanza ni tuanze vizuri, yaani wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, mchawi, nabii wa uongo, jina lake Bar Yesu. Yaani amekuwa mtaani akijulikana ni nabii na watu wanamwendea, huyu ni nabii. Biblia inamtamka kuwa ni nabii wa uongo, lakini watu wanaomwendea hawana habari huyu ni nabii wa uongo. Tatizo lake ni kuwa wanaenda kila wakati, anatabiri maneno wakifikiri ni ya kweli, lakini kumbe ni mchawi. Kumbe inawezekana mtu akawa nabii lakini vile ni mchawi. Jihadhari na mtu ajifungiaye nyumbani kwake, hana mchungaji, hana kanisa, lakini anasema ni nabii wa Bwana. Kama anaenda kinyume cha maadili ya Biblia ya kwamba waokovu, watu wa kanisa ni mwili wa Kristo, wanastahili kukusanyika pamoja. Msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Mtu anayejitenga na mwili wa Kristo ni hao hao ambao ni manabii wa uongo. Mtaishi kwenda kwake, utaishi kwenda kwake, lakini ni mchawi. Alikuwepo nabii wa uongo mtaani, watu wengi walikuwa wanamwendea wakijua huyu ni nabii mzuri, kumbe ni mchawi. Anapofikia wakati amesimama pamoja, inasemekana ya kwamba mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, wamekaa pamoja. Tena mtu mwenye akili. Sergio Paulo huyu alikuwa mtu mwenye akili, anaishi na bingwa mmoja hapo, anaishi na jirani mmoja hapo, anafikiri huyu mtu mzuri tu. Na Sergio Paulo ametulia, Injili inahubiriwa, ndani ya moyo wake ameanza kusikia hukumu ya dhambi zake, anataka kutubu. Amesimama pamoja na rafiki yake Elima ambaye ni nabii wa uongo na ni mchawi. Sasa ametulia hivyo. Sergio Paulo ameamua, jamani, hao wahubiri wanaohubiri, namtaka Yesu, namtaka Yesu, namtaka Mungu. Halafu wanawaita njoni watumishi wa Mungu. Wakati Sergio Paulo anaita watumishi wa Mungu, Elima yule mchawi kuna kitu anakifanya.
Maana ni mharibifu, anaitwa nabii lakini yu kinyume na mambo ya Mungu. Ukikaa katika nyumba ya mchawi na unaomba sana, umeokoka, mambo ni mawili, aende au wewe uondoke. Lakini Biblia inaniambia aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko aliye nje. Haleluya! Ukipangisha karibu na mchawi ni yeye aende, na ikiwa wewe unakuwa unalemewa usiku, itakuwa una matatizo. Sasa amewaita Sauli na Barnaba, njoo.